Nini ambacho kimekusukuma hasa kutangulia na vikombe vinne?
Unajua mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania sipendagi mimi ninavyobeba makombe. Mwenzangu ambaye nilianza naye msimu, yani kwenye ngao ya jamii mpaka tunakwenda kumaliza msimu, afu anaondoka patupu, yani anaonekana kama ni mtoto yatima, yani mtoto aliyotelekezwa. Na hizi nikizungumzia mtu na hisi mtakuwa mnamuelewa, au nimzungumzie wala watoto wa Mudi wale Simbilisi wale. Tulianza naye kwenye ngao ya jamii mpaka tunakwenda kumaliza msimu, tunamuona mpaka sasa hivi anachokigombea hakuna. Yani yupo yupo tu akia Mungu, maskini wa Mungu, amebaki mzurulaji tu. Sasa kwa sababu mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania na huruma, kombe lililobaki kwa watoto wa Mudi la kugombea ni makombe haya hapa. Ndio makombe yake sasa. Ile ligi kuu, FA, sijui klabu bingwa kashadufurua kote hayupo. Kwa makombe yalobakia mwambieni hajachukua haya hapa. Akitaka nene nene ili hapa lipo. Niliongea jana na TFF nikamwambia si vizuri na tutakuwa sio waungwana tunavyobeba makombe sisi afu mwenzetu akabaki mtupu, yani ametoka Kafa, itakuwa sio vitu vizuri. Kwa hiyo Kafa kanambia beba makombe unajua wewe alete sisi tutawapelekea. Kwa hiyo haya sasa hivi unavyoniona naondoka TFF naenda kuwapelekea makombe, wapelekea watoto wa Mudi na wao kidogo wanywenyewe hata maji, uji, umu, chai. Maana hawana lolote, wamebaki wazurulaji tu jamani. Maskini wanatia huruma yani. Uwanja wa ndege ushapigwa marufuku hamna kwenda, kwenye vimbinyiko kule Magufuli basi wamepigwa marufuku hamna kwenda. Kwa hiyo hawa watoto wakiwa hawa, waambieni rais wa wote Tanzania nina vikombe vyao hivi hapa ndio vilibaki vikombe vyao vya kugombea kama unavyoona.
Timu yako imeweza kupata pointi 3 muhimu uwanjani. Nini ambacho unatarajia pindi ambapo mtaenda ugenini?
Matarajio ni kwenda kukusanya makombe yote yaliyokuwa mbele yangu. Yani matarajio ya msimu huu ni kwenda kuanza kukusanya makombe mmoja baada lingine. Nilianza na ngao ya jamii nikatia kabatini, na kuja siku ya Jumapili na mdufua Dodoma Jiji pale Chamazi. Na hisi nikipiga ile mechi ya Jumapili namwambia Simbilisi tukutane msimu ujao. Bye bye. Ina maana sasa nikimdufua Dodoma Jiji, yani namwacha amalize michezo yake yote Simbilisi, bado atakuwa nifikii mimi kipindi hicho. Sasa nitakuwa nikimdufua yule, nitakuwa namzidi pointi hii hata kimaliza michezo yake yote. Kwa hiyo nawaomba TFF wewe waungwana, tukimaliza na Dodoma Jiji Jumapili, naomba mechi zitakazobaki naomba tusimalizie sisi mashabiki, wachezaji wetu hawa wakina Mayele, Fiston Kalala Mayele wamalizie kwenye mechi za kimataifa, ila kwenye ligi sasa nahisi itabakia mechi ya Wajerajera Shikapingu kule na wale na Mbeya City Gonga Nyundo. Kwa mechi zetu tutawapelekea barua TFF. Kwanza sio kuwapelekea, nikiongea kama rais wa wote Tanzania, naomba TFF tukimbofua Dodoma Jiji siku ya Jumapili, naomba mechi itakazobaki pale Mbeya, naomba tuzimalizie sisi mashabiki, wachezaji wetu waende kagombanie kombe lenye la CAF la kimataifa. Najua kabisa kwa jicho langu la pili kombe la CAF lipo mikononi mwangu, na nawaomba CAF tunavyokwenda kumalizia ile game ya pale na pale kwa Madiba pale, naomba kombe hili la CAF hili naomba tukabidhi, tukae nalo kabisa, kwa sababu mtu ambaye kanisumbua sumbua katika michuano naona kidogo huyu kanisumbua sumbua, huyu kaniletea kidogo changamoto, lakini mimi hivyo hivyo nimemdufua. Kwa hiyo nawaomba wapinzani, kila siku nawaambiaga wapinzani, ukiona mpaka dakika 45 za mwanzo mmekwenda sare, yaani ukimwona kocha Nabi kaingiza kikosi kipindi cha pili na ukimwona anafanya sabu, mpinzani toa timu uwanjani. Kama utakuwa king'ang'anizi kama kupe, kinachokukuta ni kudufuliwa tu. Na ndio maana ukimwangalia kipindi cha kwanza mpaka dakika 45 za mwanzo unaona kanisumbua, lakini sasa baada ya kocha Nabi profesa kufanya sabu, unaona nilivyomdufua ndani huko chuma mbili yebo kashalala, nimemchimbia kaburi la futi 2. Sasa nakwenda kumaliza kule ligi kuu, nakwenda kumpata kwa Madiba, nakwenda kumaliza kazi, alafu naambia CAF kombe hilo mnanipa au hamnipi? Mimi nahisi CAF atakuwa wastaarabu. Kwa hiyo ninapokwenda kumaliza mechi ya Madiba pale, nahisi kombe hili la CAF nitakuwa nalo kabisa. Nikana kwa sababu mbele huko mimi sioni tena mtu akunisumbua mbele yangu, ni kwenda kudufua tu kudufua, tuna finali sio sijui zitafanyikia hapa, sijui zitafanyikia wapi. Lakini popote mimi nasema kwamba kambi hii kama mwanajeshi mimi nakwenda tunapiga mpaka mbungo katika msitu. Kwa hiyo mimi sina pambambamba, hata tuendelee ku bang bang bang. Wale wakati kipindi hicho wanabaki wakiwa watoto yatima. Tuliwaambia mashindano haya hayataki lele mama, mashindano haya yanataka kiongozi alikuwa makini, yanataka timu iliyokuwa bora, timu iliyokuwa kamilika. Wewe huwezi kuleta Babu Onyango Kibu Denis anakuja kunifunga na goli lake la kiuchawi. Michuano hii haitaki uchawi, wale vinyemba wale wachawi wale. Na ndio maana mimi nile alivyonifunga ile tarehe 16 nikamwambia Kibu Denis sio bure, huyu kanifunga kinyemba huyo. Sasa nitakwenda kumuuliza fainali pale Mkwakwani Tanga, mwisho wa siku alivyokutana na Azamu. Kama unavyojua wale mabwana wakikutana Simbilisi na wale Azamu ni pipa na mfuniko, shamba la bwana Eli mboza bwana Eli. Mwisho wa siku kasanda kule kanikimbia kule. Sasa najua bi mdogo bi mkubwa kanikimbia, kaja bi mdogo. Sasa hili ni Azam Kola hili Tunakwenda kukutana Mkwakwani Tanga. Mimi najua Singida Big Stars 21, anisumbui, naenda na mdufua mapema tu naingia fainali na mfuata Azam.
Kufa.
Sasa tunakwenda kulangua zile koni pale Mkwakwani kwenye fainali. Aseme mwenye Azam, tuchukue jumla koni hizi au tununue reja reja. Azamu hakika pale Mkwakwani atakipana cha rutema kuni kutoka kwangu. Makombe yote naita. Sitaki kukosa kombe hata yote mimi ligi. FA. Yaani hata likenga lingine nimesikia kuna kombe kafa. No, yenyewe mimi nakwala yote yangu mimi. Simbilisa tabaki mzurulaji tu. Unaona bana. Kwa hata tuendelee kubengo na tunawakera kwa nini tuendelee kuwakera kutokana na timu yao mbovu ya wazee ile. Unaona bana.
Sawa, Utopolo, wakati Bernard Morrison anaanza kutrain mlionekana kushangilia kweli kweli. Ni mchezaji ambaye mna miss kiasi gani kwenye matukio muhimu kama haya?
Unajua hata kesi mtaani ukiona imekushinda, wewe tafuta wakili tu. Biashara wewe mwachie hiyo kesi wakili. Na ndio maana huyu bwana mdogo alipokuwa ananisumbua, ndio maana hata mtaani ukiona kuna mlango au geti linakusumbua, njoo Yanga mchukue kwa Azizi Ki Stefano. Hata lishughulikia lile komeo lile. Unaona geti baada ya kufunguliwa kule. Sasa tukaona wakili msomi baada ya kuingia tukaona kama huyu Azizi kwa tamshaki kwamba kavunja geti, wakili msomi nenda kashughulikia kesi. Wakili msomi akawa anaandika tu imo kaka imo. Kama umeona Yanga 2 Marundo buyu. Unaona bana. Kwa mmoja kati ya Bernard Morrison, kwanza yule bwana yule, kwanza ana challenge, anajituma, alafu anajua nini kifanyike. Na ndio maana nimekwambia ukimwona kocha Nabi anafanya sabu, mpinzani toa timu uwanjani. Vinginevyo kitakachokukuta ni kudufuliwa tu, unaona bana. Kwa sasa huyu tushamdufua, kashaenda kwake, anajua kabisa tatu buya nifunga nyumbani kwa, ina maana mimi nimesimama mimi. Kwa hiyo acha tuendelee kuenjoy, tuendelee kula bata. Kesho mimi naamka saa 8 naendelea kula bata tu.
Sawa, Utopolo, pressure ambayo mnakuwa nayo kipindi ambacho hamna matokeo inakuwa kubwa kiasi gani?
Sina mbambamba.
Mlisikika mnachoma sana chips kipindi cha kwanza. Zilikuwa nyingi mpaka Stefan alivyoamua kuweka sawa.
Kama unaangaliaga kwenye jukwaa la mzunguko pale kwenye vile vingoma vya Tandale kule inakuwaga amsha amsha, tunageuka, tunajimwaga, tunamwagilia moyo. Kama kuna juisi karibu tunakunywa juisi, kama kuna maji tunajimwagia mwagia, tunajua muda wote hao lazima wadufuliwe hao. Sisi kule mwendo wa vingoma kwamba muda wote, saa yote lazima tumdufue. Unajua siku zote mwanaume atachelewa kula tu, lakini kula kuko pale pale. Na ndio maana nilipokuwa namwangalia Marundo nikaja, huyu Marundo anatuchelewesha kula tu, kama unavyoona alivyotuchelewesha Simbilisi hapa. Amekuja hapa Simbilisi amechukua pointi 3, mimi ndo kanishatangaza ubingwa mapema. Unaona kanichelewesha mpaka naenda kutangaza ubingwa dhidi ya Dodoma Jiji huko. Kwa hiyo hata huyu Marundo mwenyewe nimwambia wewe unanizuia kuja kukukunyuta tu wewe.